Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Bwana, wewe kama ni shabiki wa timu yoyote hapa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023 na 24, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako, tuambie unashabikia timu gani katika ligi kuu hii ya NBC Tanzania Bara msimu huu 2023 na 24. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na rekodi mpya ambazo wameweza kuweka wachezaji mbalimbali kunako ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 na 24. Na rekodi ambayo tunakusogezea leo au takwimu ambazo tunakusogezea leo au rekodi mpya ambazo zimewekwa na wachezaji hawa ni kuhusiana na magoli ya mapema ambayo yamefungwa kunako ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 na 24. Yako majina ya wachezaji kadha wa kadha hapa ambao wamefunga magoli ya mapema zaidi kunako ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 na 24. Mchezaji wa kwanza ambaye alifunga goli la mapema ni Kennedy Musonda ambaye alifunga goli katika mechi yao ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club siku ya Novemba 5. Kennedy Musonda alifunga goli lake kunako dakika ya 3 tu ya mchezo, ikiwa ni mapema zaidi kunako ligi kuu ya NBC kufungwa goli la mapema. Kennedy Musonda anashika nafasi ya 9 kunako wachezaji waliofunga magoli ya mapema katika ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 na 24. Anayeshika nafasi ya 8 si mwingine ni Pacome Zouzoua, profesa wa boli. Yeye pia alifunga goli la mapema zaidi dakika ya 3 ya mchezo Yanga ilipokuwa ikicheza dhidi ya EF Sports Club ya pale mkoani Mbeya. Pacome Zouzoua aliweza kuiandikia Young African goli la mapema zaidi kunako dakika ya 3 ya mchezo, na hivyo kwenye listi au kwenye takwimu hapa anashika nafasi ya 8. Lakini mchezaji anayefuata kwa kufunga goli la mapema ni Feisal Salum ambaye anashika nafasi ya 7. Yeye pia alifunga goli la mapema akifunga goli lake dakika ya 3 ya mchezo. Feisal Salum alifunga goli hilo Azam Football Club ilipokuwa ikicheza dhidi ya Tabora United ya pale mkoani Tabora. Alifunga goli hilo dakika ya 3 ya mchezo katika dimba la Azam Complex. Anayeshika nafasi ya 6 kwa kufunga goli la mapema zaidi si mwingine ni bwana mdogo kutoka timu ya Dodoma Jiji ya pale Dodoma. Huu si mwingine ni Zidane Sereri ambaye alifunga goli la mapema zaidi timu yake ya Dodoma Jiji ilipokuwa ikicheza dhidi ya KMC manispaa pale Kinondoni, ambapo yeye alifunga goli hilo kunako dakika ya 2 tu ya mchezo. Zidane Sereri aliweza kuiandikia timu yake ya Dodoma Jiji goli la mapema zaidi. Na anayefuata anayeshika nafasi ya 5 si mwingine ni Ibra Kadabla Ibrahim Ajibu ambaye anaichezea timu ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Alifunga goli lake la mapema dhidi ya Mashujaa Football Club ya kutokea pale mkoani Kigoma, akifunga goli hilo kunako dakika ya kwanza tu ya mchezo pale katika dimba la Mkwakwani Tanga, ambapo Ibrahim Ajibu alifungia goli hilo timu yake ilipokuwa ikicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na anayeshika nafasi ya 4 si mwingine ni Awesu Awesu, mchezaji wa KMC ambaye alifunga goli la mapema zaidi kunako dakika ya kwanza tu ya mchezo timu yake ya KMC ilipokuwa ikicheza dhidi ya Mashujaa Football Club ya pale mkoani Kigoma. Awesu Awesu ameweka rekodi ya kufunga goli la mapema kunako dakika ya kwanza, na katika msimamo hapa wachezaji waliofunga magoli ya mapema anashika nafasi ya 4. Na anayeshika nafasi ya 3 si mwingine ni mchezaji kutokea Dodoma Jiji. Huu si mwingine ni Yasin Mgaza ambaye alifunga goli la mapema kunako dakika ya kwanza ya mchezo ilipokuwa ikicheza Dodoma Jiji dhidi ya Tabora United ya pale mkoani Tabora. Alifunga goli hilo kunako dakika ya kwanza tu ya mchezo. Yasin Mgaza anashika nafasi ya 3 katika wachezaji kunako ligi kuu ya NBC ambao walifunga magoli ya mapema zaidi. Lakini anayeshika nambari 2 si mwingine ni mchezaji kutokea Azam Football Club, ambapo Azam ilipokuwa ikicheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezaji huyu alifunga goli la mapema mno kunako sekunde ya 54 ya mchezo. Sospeter Bajana aliweza kuiandikia Azam Football Club goli la mapema zaidi, na katika listi au katika Katika majina ya wachezaji ambao walifunga magoli ya mapema kunako ligi kuu ya NBC, anashika nafasi ya pili katika kuliandikia kuifunga goli lake la mapema, akifunga goli hilo sekunde ya 54 ya mchezo, Sospeter Bajana. Na anayeshikilia rekodi hii si mwingine ni kutokea Young African, Yanga Sports Club ilipokuwa ikicheza dhidi ya KMC Football Club ya pale Kinondoni jijini Dar es Salaam, aliweza kuiandikia goli la mapema mno Young African katika mchezo aliocheza dhidi ya KMC. Si mwingine ni MUDATHIR Yahya Abbas ambaye aliandikia goli hilo kunako sekunde ya 44 ya mchezo. MUDATHIR Yahya aliweza kuifungia Young African goli la kuongoza, goli la mapema mno, na ndiye ambaye anashikilia rekodi hii ya kuweza kufunga goli la mapema mno kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023-24. E bwana, nini mtazamo wako, nini maoni yako katika rekodi hii mpya ambayo MUDATHIR Yahya ameweza kuiweka na wachezaji wengine kama Sospeter Bajana, Yasin Awesu Awesu, Ibrahim Ajibu, Zinedine Sereri, FEISAL Salum, PACOME Zouzoua na Kennedy Musonda? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na rekodi hizi mpya ambazo wachezaji hawa wameweza kuziandika kwa kufunga magoli ya mapema sana, ambaye akishikilia rekodi hii mpaka sasa ni MUDATHIR Yahya akifunga goli kunako sekunde ya 44 ya mchezo ilipokuwa ikicheza Young African dhidi ya KMC. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.